Will want to know, you've been in Mbeere for 6 days. Kule Malava kuna by-election pia. Magarini kuna by-election pia. Kuna mahali nalo kuna by-election. Why Mbeere for a whole week? Na tuja kuona Magarini mahali tunaona your colleague Kalonzo Musyoka.
Lazima ningekuja Mbeere kwa sababu Mbeere wafuasi wa Karish ni wengi sana sana, lakini they had been intimidated by government, helicopters, cabinet secretaries, principal secretaries, chiefs, police, walikuwa wameingiza baridi, na wengi walikuwa wameanza kusema hii uchaguzi tayari serikali itaiba, kwa hivyo hakuna haja ya kupiga kura. So when I learned that, I had to come to assure the people of Mbeere waende wapige kura. Tumefanya mikakati ya kutosha kulinda kura zao. And since I came and gave that assurance, everybody is saying they'll go to vote. So I came here because these are my people. As a leader, as a senior leader from this region, when my people cry out for help, a responsible leader will answer the cry of his people. So when Karish and his team waliniambia nikuje niwasaidie, not looking for votes but assuring the people ya kwamba wakipiga kura tutazilinda na tutamfanya mpango. Again, I took time to go with the meetings and talk to our people. I was supposed to go to Malava yesterday, and I wanted to rush to Nairobi. I take a plane to Kisumu niende Malava. But an old man called me from home, and I listened to these elderly people. Niĩ ndĩ mwana mwathĩki mũno, ndikararagia elders. Anjĩra mũndũ wa Gachagua ĩ, ũrĩ o Mbeere ĩ, nĩ tũrona wĩra ũrĩa ũraruta ĩ. Ndaigua nĩ ũgũthiĩ Malava ĩ, mũthenya ũmwe ũtige Mbeere ĩ, nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kaiho gacangacangĩ rĩ, gatigire kwao gũgĩthĩnjwo. Na mzee akazima simu. I interpreted that proverb, that Kikuyu proverb. I think the Mbeeres have it as well. That ya kwamba usiwache nyumbani kwenda kutakataka kwingine. Kwanza chunga mambo ya nyumbani, because at the end of it all, ngemi ciumaga na mũciĩ, wega umaga nako. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ bũrũri wene ũthiĩ gwĩkĩra andũ campaign kũmarĩrĩria ũtarĩ ũrahinyia gwaku. Mũndũ ambaga kũhinyia gwake, wahinyia gwaku wamenya nĩ kwega ũkaumaga. No nĩ ndĩrakĩaririe na andũ a Malava na thimũ na marakena mũno, na ndĩrakĩmera masapote mũndũ ũgwĩtwo Seth Panyako. No mũthuri ũcio ũrĩa aranjĩrire, ndĩrera andũ akwa ũrĩa anjĩra, maranjĩra onao nĩ wega tũikare gũkũ.
I will ask you a question.
Yes, Liz.
From the heated by-elections, especially here in Mbeere North, what are we supposed to expect in the upcoming elections in 2027?
Oh, Mbeere North is a dress rehearsal for the general election. When I go round here, our supporters are one term. Even those who are supporting Muthende, they are one term. Even when Kuria came with CCK yesterday, he was saying one term. Muthende may get some votes, but those votes will not translate to votes for William Ruto. Everybody in Mbeere, including those who are supporting the UDA candidate, yeah, Bwana Muthende, wote ni watu ya one term. Hata jana I was coming from some village there ahead of Chicago. I cannot remember the name, Kaunga or something. Yeah? Hapana. The first meeting I went yesterday.
Kaungu.
Kaungo. Yeah. And I think Bwana Soprano had another meeting somewhere else. So people were kwa barabara wamejaa. Saa ile waliniona wote one term. When they saw Riggy G, they know he's a one term guy. That's where their hearts are. They forgot about Muthende. They forgot about UDA. Wakasema sisi Riggy G ni watu ya one term. So this election is setting the stage for pole niko na homa kidogo, 2027. But I want to tell the people of Kenya, zile kura Muthende atapata hizo ni zake as a mtoto ya Mbeere. They will not translate into William Ruto's vote. The whole of Mbeere, 98% is one term. Yeah? So let us do this election. I have no doubt in my mind the Mbeere people will do what they need to do, and they are so clear in their mind. More, almost 500 to 600 million has been pumped into this constituency. One of those meetings yesterday, 60% were school children. These big meetings, people are going just to pick money. And the people of this region Embu, Mbeere, Meru, Tharaka, Chuka, Nithi, Kikuyuni, they had me as their leader. And I told them, huwezi zika ndovu na pembe. Na ng'ombe hawezi kubaliwa ikufe na maziwa. Lazima tung'oe pembe ndio tuzike ndovu. Lazima hii ng'ombe ikamuliwe ndio ikufe. And the people of Mbeere are telling me every morning when I walk around, that's exactly what they are going to do. They are going to eat the money, but they are going to vote for Karish. And if the Mbeere people do as they have promised, the people of this community will be respected in this country for the next 50 years. The people of Kipipiri did what we are asking the people of Mbeere to do 30 years ago, 1995. They took Moi's money, alikuwa amemwaga vikingi ya stima vile imemwagwa hapa. They ate the money, siku ya ballot, wakafunga hoteli, wakapigia mtu ya DP. History is repeating itself. William Ruto, mtu ya Rift Valley, ako hapa na UDA, which is equivalent to KANU. We still have a DP candidate like it was in Kipipiri. I want to tell the people of Mbeere, the people of Mbeere will get into the national map wakiangusha candidate wa Ruto. They will be respected. Not just, of course, they will be too respected within the mountain, because the mountain people would want the people of Mbeere to reject Ruto's candidate. But the people of Mbeere will be respected in the whole country. Because 600 million in a rural constituency is too much money. There's just too much money here. Everywhere, people are just talking about money. People are almost going berserk. The whole election now is transactional. But mikutano ya Karish, we just talk to people, sell sera zetu na kwenda. We don't give people money.
Hivyo hamuwarushi kakitu
Sisi hatuna pesa ya kupeana. Karish has not stolen any money. Hii inapeanwa na Muthende na Kindiki na Karinda na Ruku, ni pesa ya serikali. It's public money, pesa ya SHA. That's why when you go to hospital you cannot be treated. Pesa ya capitation. That's why schools have shut down, because money for capitation is not being sent. That's why there are no drugs. You know, I heard Karish say the only drug available here is called Muthende. I don't know. So these are public funds. And people of Mbeere know. Marauga ici nĩ mbeca citũ no nginya tũrĩe. Tondũ no twaga kũrĩa rĩ, Kasongo nĩ akũrĩa. So Karish has no money. Like tomorrow we have meetings. Hapa Kanyuambora, a public meeting. Karish will give no money because he doesn't have. People should come to listen to him. Tukimaliza, Ruku wakuja walipe hiyo watu waende nyumbani. That's what they did last Sunday. No, they pay for us because they have the money. This is government money. Tugawane hii kazi. Sisi tuongee na watu na wao watulipie watu. It's fair game. So these are public funds, si pesa yao. Hakuna mtu nasikia uchungu akipeana hiyo pesa. Tukitoka hapo tuende Ishiara. Tuzungumze na watu 5,000, 6,000. Ruku na watu yake wakuja walipe hiyo watu waende nyumbani. Our last meeting is in Chicago, the mother of all rallies. We expect Ruku tukimaliza akuja atulipie hiyo watu waende nyumbani. So hii pesa kwa sababu ni pesa ya umma, watu wakule, there is no problem. But once wamekula, wasiuze mtoto wao. Karish ni mtoto wa Mbeere. They cannot auction their son for money. It will be very sad if the people of Mbeere auctioned their son for money. And especially our young people. I want to address our young people because they are the ones who are watching this program. The Gen Zs are the new kid on the block. They are the pillar of the transformation of this country. They are the ones who oppose the finance bill. They are the ones who oppressed abduction and extrajudicial killing. They are the ones who are vowed to make Ruto a one term. One of the ways to make Ruto a one term is first to defeat him in Mbeere. It will be very sad if our Gen Zs and millennials who have been saying they want Ruto to be one term, then wapewe pesa kidogo na Soprano 500 waende wachague mtu ya Ruto. They will betray the Gen Z cause, they will betray the millennial cause, and they will betray all of us. I am waiting to see how the Gen Zs, how the millennials will behave. I will be very saddened, extremely saddened, if our young people are given money and they forget that they are the ones who started telling us to help them make Kasongo a one term. They cannot abandon their own cause. The Gen Zs in Mbeere North, you have a responsibility to your fellow Gen Zs and millennials in the rest of the country to show that it is possible to make Ruto one term. So I'm calling upon our young people to turn up in large numbers. And I want to caution them. I've just been told that they are buying IDs for young people so that they don't go and vote.
It is very sad if you sell your ID for 5,000, 2,000, and then you deny yourself a right to choose your representative who will determine your future and how this Mbeere North will be. So let me appeal to the people of Mbeere North. Please don't sell your IDs. See, once you sell your ID, you will not be able to vote. And that is what they are doing in our strongholds, like Muminji, where Karish is enjoying almost 100% voter affirmation. They are buying IDs. Here in Evurore, they are buying IDs. So let me appeal to our young people, the elderly, the women, the men, please don't sell your birthright. A vote is as important as your life because it determines how you live. So wacha nichukue nafasi niambie nyinyi msiuse kitambulisho yenu.
Hiyo. Okay, sasa mheshimiwa, kwanza nashukuru sana kwa sababu hii by election imekuja. Nasemekanaka kila kitu kinakuja kupatikane faida yake ama hasara yake. Hii by election imefanya vizuri kwa sababu hata imefanya ikakuleta hapa ukapata shida ambazo tunapitia. Nimefurahi sana kukuona ukitembea ukiangalia muguka ambayo hiyo ndio tunatumia hapa kama green gold kwetu.
Yes.
So kwa sababu vile tuna kusupport as in hii election by election, vile tuna push to Mheshimiwa Karish apite, inaonekana pia tuna nafasi mzuri sana. Hivyo ndio pia wewe ukisimama kuwa rais tutakuunga mkono na upite na kura ambazo zitashangaza Kenya mzima.
Ndio.
Sasa nafikiria umetembea hapa vijijini ukaona kuna shida ambazo zinatusumbua sana kama stima zijatembea, stima zipo kwa wingi. Kuna mahali barabara si mzuri. Vijana wengi ukiangalia zile kazi tunafanya hapa ni kama za bodaboda, so tunasumbuliwa na barabara. So nina imani kana kwamba kwa sababu God willing utakuwa rais wa hii Kenya. Nina imani umeangalia hizo mambo na utakuja kututatulia.
Kabisa.
Yeah.
Mimi niko na imani ya kwamba Mungu akinijalia nitasimama kiti cha urais na Wakenya wataniunga mkono. Na hasa vile nimeona hapa Mbeere North, hao wote ni watu yangu, watanipigia kura.
Yeah.
Nimepata nafasi nzuri sana kuelewa Mbeere. Shida ya kwanza ni mambo ya stima. Ile boma zote nimeingia kuna iko na stima. Hii milioni 600 Kasongo amemwaga hapa, tumefanya hesabu, ilitosha kuwekea kila Mbeere stima, kila mtu akuwe na stima yake, kuliko kutumia pesa hapa kuhonga watu. Nasikia shida iko kubwa ya barabara. Hizo barabara ya Gikuyari kwenda mpaka Ishiara, Kasongo alipromise watu ya Mbeere, hakuna kitu naendelea. Hizi barabara ni mbaya. Sasa nimesikia akina Ruku akisema msipochagua mtu ya serikali hakuna development. Ruku amekuwa kwa serikali mwaka 3. Kwa nini hii kazi haijafanywa? Hiyo ni uongo. Kwa sababu si alikuwa hapo. Kwa nini haikufanywa? Kwa nini sasa itafanywa saa hii? Unasikia mambo ya maji. Hii water project ya irrigation ya Kanyambora ilianzishwa na Sicily Kariuki. Ruto akakuja akaanzisha tukiwa naye hapa kama rais. Na ni ukora mtupu kwa sababu mifereji imewekwa lakini hakuna intake. Njia ya kujenga maji.